Hapa ni Majaliwa Stadium. Tumekuja, tuko na meneja msimamizi wa uwanja huu. Lengo ni kuja kupiga naye story za kimichezo, na ikumbukwe tu mtazamaji wetu, huyu jamaa tunaosimama naye hapa pembeni ameshawahi kuwa meneja bora wa ligi kuu ya Vodacom kwa usimamizi wa viwanja na akapata na tuzo. Sasa hicho pia ndo kilichotusukuma sisi tufike hapa tupige naye story ilikuwaje, lakini pia atatuambia mwendelezo wake ikoje, lakini pia atatupa historia fupi kidogo, uanzishwaji wa uwanja huu ilikuwaje mpaka sasa hali iko hivi.
Mimi naitwa ndugu Simon Mwambe kama alivyotangulia kusema mtangazaji, na ndio meneja wa uwanja huu Majaliwa Stadium. Historia ya Majaliwa Stadium imeanzia mwaka 2016 ambapo tulianzisha uwanja huu. Palikuwa ni msitu mkubwa, lakini katika watu ambao walishughulika kuanzisha uwanja ni pamoja na mimi ambaye halmashauri ilikuwa imeniteua. Kwa hiyo tulipoanza kutengeneza ulikuwa ni wa nyasi za asili, yani za kupanda. Ulikamilika mwaka 2018 na mechi ya ufunguzi ilikuwa kati ya Simba na Namungo, ilikuwa kama mwezi wa 10 hivi. Toka hapo timu ya Namungo ilikuwa kwenye daraja la pili, ilikuwa inatumia uwanja kama nyumbani mpaka ilipopanda daraja la kwanza na baadaye kuja kupanda ligi kuu. Kwa ilikuwa wanatumia kama uwanja wa nyumbani kwa kutumia uwanja ambao ulikuwa na nyasi za kupanda. Baadaye tukaona gharama ya nyasi za kupanda ni kubwa sababu ya umwagiliaji wa maji na nini, wakati mwingine mnaambiwa uwanja umepoteza mwelekeo. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa baadhi ya michezo. Tukasema sasa tupekie hizi nyasi bandia. Kwa hiyo mwaka 2021 tukaanza project ya nyasi bandia. Mwaka 2022 mwezi wa 9 ulikuwa umekamilika na ndio tulipoanza kuutumia kwenye ligi kuu ya NBC. Na mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuutumia. Kwa ujumla, mimi kama meneja, utunzaji wa uwanja wa nyasi bandia ni kazi kubwa, kwa sababu wakati wa mvua unakuta hizi raba ambazo ziko juu nyingi huwa zinachukuliwa na maji. Kwa hiyo unakuwa na kazi ya kurudishia raba mara kwa mara. Pia wanavyocheza utakuta kwenye joint zimeunganishwa wanaachana, kwa hiyo tunakuwa na kazi ya mara kwa mara kuunganisha tena. Na kama unavyoona uwanja ni gharama kubwa kuutengeneza, lakini kwenye matunzo ukiachilia hayo mbali ya raba na hii sehemu zinazotatuka inakuwa nafuu zaidi kuliko uwanja wa nyasi za kupanda, kwa sababu hamna tena ya kumwagilia maji ili nyasi zisife. Kwa sasa hivi kama unavyoona uwanja wetu bado haujakamilika. Haujakamilika, tuna project ya jukwaa kubwa ile kwa ambayo inaonekana bado halijaezekwa pale, halijaezekwa kule juu, lakini kutokana na hali iliyokuwepo tu tunatumia hivyo hivyo. Sasa wakati mwingine kwa jua kali, wa mvua, lakini kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo basi tumeamua kutumia tu hivyo hivyo. Lakini kwa mipango tuliyokuwa nayo sasa hivi tutakuwa na mpango wa kutengeneza jukwaa kubwa upande wa pili ambayo itakuwa ni la vyuma kama lile la Azam, na huku tumepata wafadhili ambao watakuwa wamekuwezeka. Kwa hiyo masuala ya majukwaa muda si mrefu patakuwa angalau patakuwa na mabadiliko. Hapa tunazo taa ambazo tumesaidiwa na watu wa Azam. Hizi taa zinatumika sana kwa michezo ya usiku. Sisi ligi yetu, katika ligi michezo yetu yote inapangwa usiku, saa 1, saa 2 au saa 3. Kuna sisi tunaanza saa 1, kuna tunazoanza saa 2 na kuna tunazoanza saa 3. Kwa hizi taa zinasaidia kufanyisha mchezo uweze kuendelea. Na mara nyingi tunatumia umeme wa generator. Tuna generator kubwa ambayo tunawasha hizo taa baada ya kutumia umeme wa TANESCO ambao hauna uhakika. Kwa hiyo inapofika wakati wa mechi tunawasha generator. Kwa mara ya kwanza tulipoanza kutumia huu uwanja, nilibahatika kuwa meneja bora wa utunzaji wa viwanja bora, utunzaji wa viwanja Tanzania mwezi Septemba. Kwa hiyo nilipata zawadi zangu kutoka bodi ya ligi. Nashukuru walitekeleza mradi yao, dhamira yao kwa kuleta kwa wakati. Baada ya hapo bado sijabahatika, lakini napambana kutunza mazingira ya uwanja, yani ya pichi, kutunza miundombinu. Inshallah pengine kwa msimu huu wa ligi kabahatika tena kuwa meneja bora wa viwanja kwa miezi inayokuja. Hapa tunategemea watazamaji kama angalau 20,000, 30,000 Waweze kukaa kwenye majukwaa, na wengine bado wataendelea kusimama kwa sababu sio project ya moja kwa moja, yani ya mara moja. Ukiangalia sisi mapato yetu tunayotunzia uwanja ni makato kutoka kwenye mazao ya ufuta na korosho. Kwa hiyo kwenye msimu wa ufuta wananchi wanachangia, na kwenye korosho wananchi wanachangia. Kwa hiyo kwa ujumla huu uwanja unajengwa na wananchi wenyewe. Na sasa hivi sisi kwa sababu tuna ujenzi wa hostel, wachezaji wetu hawana sehemu ya kulala. Kwa hiyo tumeanzisha ujenzi wa hostel ambayo kwa sasa hivi inakaribia kwenye linta. Nategemea mpaka kufikia mwezi wa 9 wa 10 wachezaji wote wa hami kutoka kupangisha wakae kwenye. Unajua kikubwa sana ni utunzaji wa pichi yenyewe na miundombinu ya uwanjani. Hicho ndio tunachokiangalia sana. Sasa katika utunzaji wa pichi tunatofautiana. Kuna wengine pichi yao nzuri, kuna wengine pichi inakuwa na matatizo kulingana na kadri uwanja unavyotumika. Sasa kurudisha uwanja katika mazingira mazuri ukaendelea kutumika vizuri ndio vitu ambao wao wanajaji. Lakini kingine kikubwa sana ambacho si katika utengenezaji wa uwanja, ile faida ya moja kwa moja kutokana na uwanja ni tunaweza kusema kama haipo, kwa sababu mechi ambazo tunaingiza watazamaji wengi, pengine ikija Simba au Yanga na Azam, zinazofuatia zingine zile watazamaji wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo pato la uwanja linakuwa dogo. Lakini halmashauri, kwa sababu uwanja unamilikiwa na halmashauri, halmashauri kama halmashauri inapata pato lake kwa njia nyingine. Kwa mfano, unapokuja timu, wachezaji, timu inakwenda kufika kwenye hoteli, kule hoteli wanaita hoteli, wanalipa hoteli levy, halmashauri inakusanya. Lazima wale hapa waje na vyakula vyao, kuna kina mama ntilie na nini, wao wanalipaga ushuru kwenye halmashauri na vitu vidogo vidogo ndio income ya halmashauri. Lakini hii ya direct sio kubwa sana. Jingine, jamii kwa ujumla wameshukuru, kwa sababu kumuona mtu kama Baleke Ruangwa ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa kama unataka kuona Simba Yanga usafirishe usafiri kwenda Dar es Salaam. Lakini sasa hivi mpaka na mikoa ya jirani wanakuja hapa Ruangwa kuja kuziona hizo timu, kuja kuona hao wachezaji. Kama hivyo tunategemea karibuni watakuja hao Yanga, watakuja kuona hao kina Max. Kwa kweli ni jambo la kushukuru kwa sababu hakuna asiyependa mafanikio. Ili mafanikio yako yaonekane ni pamoja na kupata hizo zawadi, hizo tuzo. Kwa hiyo kwamba kweli juhudi zangu zimenizalia matunda. Kwa ninapopata kitu kama kile kinanipa ari na morali ya kufanya kazi vizuri. Utunzaji wa pichi, utunzaji wa miundombinu na mambo mengine.
Sasa neno lako ni lipi sasa kwa mameneja wengine ambao wanatuza viwanja kwenye maeneo tofauti tofauti, wajifunze nini kupitia kwako?
Mimi la msingi naloona kwamba pengine unapoona mwenzako kafanikiwa kupata tuzo kama hizo, inakuwa ni vizuri na wewe ukaanza kuwasiliana naye, mwenzangu umefanyaje mpaka imefikia hivi. Katika kufanya hivyo inawezekana na yeye aka improve. Kwa hiyo akisha improve mmoja au kwa watatu, maana yake viwanja vitakuwa vimeimprove. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kuoneana wivu, ni kitu ambacho cha kuweza kuombeana msaada, kuelekezana, kushauriana pale mtu unapoona kwamba imepita msimu mzima sijapata meneja bora wa viwanja. Kwa ujumla hilo unaosema ni la msingi sana, kwa sababu kwanza unawapa morali, unawapa moyo wale wachezaji, na wachezaji, timu inapoendelea kusurvive na uwanja una survive. Kwa hiyo kama timu hii ikidondoka, maana yake watu wote kusini kusini kote kutakuwa hamna tena timu nyingine. Kwa hiyo mimi kwa shauri tu ningewaomba basi waje tu watunge mkono wenzao timu zinapocheza, waje hapo wanakuja kushangilia Southern Killer, maana na Mungu anaitwa Southern Killers, ili waweze kuendelea kudumu kwenda kwenye kuwepo kwenye ligi hii na iweze kutusaidia na sisi kutupunguzia misafara ya kwenda kuangalia mechi sehemu zingine.
Bwana mwanamichezo, kama nilivyokuwa nimekujuza kwamba tuko katika uwanja wa Majaliwa hapa wilayani Ruangwa, na hapa tulikuwa tunapiga stori na meneja msimamizi wa uwanja huu Simon Comrade. Kuna majina mengi hapo katikati kayapiga, lakini ni Comrade Simon, mwite hivyo, lakini maarufu kama Mwambe. Yeye anakuambia yeye ndo mtaalamu na alifanikiwa kupata tuzo bora ya msimamizi bora wa viwanja katika ligi kuu ya Tanzania bara, na amewaambia wameneja wengine sio kwamba waone wivu, lakini kitu kikubwa ni kupambana kuhakikisha kwamba wanatuza viwanja vyao. Ukifanya hivyo basi unapata tuzo hiyo. Bana, bado niko Ruangwa na kesho sasa nitakuletea mahojiano mengine kutoka kwenye benchi la ufundi moja kwa moja. Kwa endelea kubaki na sisi, lakini kwa sasa alamsiki.